Kama kumbukumbu yangu iko vizuri. Maneno yanaibuka mingi sana kwa sababu kwamba msimu uliopita jezi ya Coast hapa ilikuwa inasomeka GSM. Msimu huu hakuna ile, sioni. Kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Simba, nazungumzia Mo Cola, lakini pia na Coastal Union, kwa sababu kumeibuka maswali mengi kuhusiana na udhamini mwenza kwenye ligi kuu. Mwaka jana kulikuwa na hiyo skendo kubwa sana.
Wala ngoja. Hapa kuna takiwa elimu kubwa hapa, afu watu waelewe vizuri. Unajua udhamini wetu sisi na Mo kwanza hauhusiani na Simba. Yaani Simba itoe kabisa. Ni kampuni ya Mo Cola pamoja na Coastal Union. Udhamini wetu sisi ni wao kutusupplyia vinywaji na makubaliano mengine ya kimkataba, lakini sisi tunaofa mileage, watakaa kwenye kifua kwenye jezi yetu, si ndio? Pamoja na upande mmoja wa bega watakaa pale, Mo Taifa itakaa upande mmoja wa bega, Mo Cola inakaa kifuani. Hayo ndio makubaliano ya mkataba. Kwa hiyo mimi huo mkanganyiko sijui unatokea wapi. Msimu uliopita tulikuwa tuna GSM, alitoka ni kwa sababu ya mambo ya kimkataba. Biashara pia zina kikomo. Kisheria hamna kandarasi ambayo haina kikomo wala kianzio. Ikifika kikomo, kama mmeona au mwenye biashara ameona au mdhamini mwenyewe ameona ameshatosheka na huduma na huduma mnayompa, hahitaji kuongeza tena, basi mnaweza mkamaliza kandarasi na msiendelee tena. Kwa hiyo sisi idara yetu ya marketing iliyoko chini ya mjumbe wa kamati ya utendaji Alison Chonge, wao walikaa chini na kampuni ya Mo kuzungumza kuhusu sponsorship, tukapata hiyo tenda. Wao wana supply bidhaa kwetu za maji na vinywaji vingine kama soda, wanazozile juice wanazouza Mo Cola, Mo Energy, Mo Extra zile, pamoja na makubaliano mengine ya kimkataba. Lakini sisi tuna supply kwao mileage. Ndio maana tunawatangaza kwa mitandao yetu ya kijamii, wapo kwenye jezi. Kwa hiyo imekaa kibiashara. Huko kwenye mlengo mwingine ambako watu wanalazimisha kupeleka, sisi huko hatujui. Wala hatuna huko.
Nadhani hii skendo ambayo imezungumziwa sana msimu uliopita kuhusiana kwamba wanapokutana Yanga na Coast inajulikana kwa sababu udhamini huu, ndio maana nikataka nikuulize na hili swali.
Tukutana na kama tulipoteza dhidi yao football. Unaweza ukaingia uwanjani mwenzako akawa na maandalizi mazuri kuliko wewe, ukafungwa. Kwa hiyo sisi tulifungwa na wao kwa mazingira ya kimpira, mkataba uhusiani. Sheikh, unaweza kuandika mkataba unaweka mambo ya udhamini tena, yani udhamini wa mkataba unaanza kuweka na mambo ya mechi. Haiwezekani tu kama hicho. Yani Coast ni timu yenye weledi mkubwa. Tuna kamati ya utendaji iliyokuwa chini ya mwenyekiti Hassan Muksini, viongozi wenye uelewa mkubwa sana wa kisoka. Hatuwezi tukafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naomba hizo shutuma zisiwepo, hayo maneno sio ya kweli. Ikitokea tumekutana nao msimu huu tumepoteza, ni football.
Sahihi, lakini watu wasiamini wanavyoamini.
Hakuna mambo hayo, na sisi tukiwafunga ni football.
Sahihi.
Hakuna mkataba unaohusishwa na mechi kwa namna yoyote. Nafikiri hata mamlaka husika hazikubaliani na haya mambo.
Sahihi.
Ni biashara inayofanyika, supplying ya vinywaji pamoja na makubaliano mengine ya kimkataba, na sisi tuna supply mileage kwao.
Sahihi.
Hilo tu ndio lililopo mezani.
Diego, tukiwa tunamalizia malizia, nadhani mazingira yako mengi yalikuwa ni Dar es Salaam. Baada ya kuhamia Coastal Union Tanga, hivi sasa umekaa kwa muda mwingi sana Tanga. Kuna changamoto yoyote ambayo unapitia labda mazingira kukaa
Hamna changamoto, huwezi kuwa na changamoto na kaa Tanga ukiwa na 2000 na kula kila kitu.
maisha kule kwanza?
2000 chapati tatu, rojo la nyama, viazi vya nazi. Saa 4 asubuhi tayari wale unanukia wanazi, maharage na maharage fulani ya kukata hayo unawafunga kwenye gazeti unayabeba. Yani unachukua karatasi afu ile maharage ukiweka hayamwagiki.
Kwa maisha
Kwa maisha ya Tanga soft sana, afu maharage bei yenyewe 300 rafiki yangu.
Kwa ukiwa na 2000 unaweza ukala.
Yaani unakula siku nzima umeshiba kama mpumbavu.
Bana, ongea na wana Coastal Union Mangushi.
Unatambaa.
Sasa kikosi chao hali inaendeleaje tukiwa tunamalizia malizia sasa?
Bana, timu iko salama. Nafikiri sasa mashabiki wa Coastal Union watakuwa tulivu. Ile wali na mchele robo nazi 26. Ule mpira wetu wa raha kumwaga maua kulu kutata mantete nipe nikupe raha tupate. Uandaa. Na mwanazuoni ameshaanza hiyo kazi. Muda sio mrefu wataanza kushuhudia raha za kiwango cha lami. Hakuna shabiki wa Coastal Union atakonda au atahuzunika kwa namna yoyote kwa kuangalia mechi yake. Sisi tunataka tufanye jambo ambalo ukija Mkwakwani wewe kuangalia mechi ya Coastal kutoka Mkwakwani usiwazi kingine chochote zaidi ya raha za Coastal ulizoziona. Hicho tu.
Bana, Diego, natumai tumekuwa na wasaa mzuri. Kwa leo bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani ndugu yangu na watazamaji wote wa Cawabe.
Coastal Union msimu huu. Mchele robo.
Na nikataka nikuulize hapo hapo, ukasema kwamba ni miongoni mwa makocha wakubwa sana, na kwa nini hilo jina ukaandika kwamba ni mwanazuoni na ukamsifia sana? Kwa nini umeamua kuja na yeye mwanazuoni?
Mwanazuoni ni mtu ambaye, ngoja nikutafsirie mwanazuoni kwanza. Mwanazuoni ni mtu ambaye ana elimu ya kina kwa taaluma husika. Lakini pia mwanazuoni ni mtu ambaye amebobea kwenye kutatua changamoto za taaluma anayoifanyia kazi.
Sahihi.
Kuna mwanazuoni eneo la dini, sawa eh? Kuna wanazuoni madaktari, kuna wanazuoni maprofesa sijui, kuna wanazuoni walimu, kuna wanazuoni mafundi. Yaani kwenye elimu zote wanazuoni wapo. Ni wale watu wenye elimu ya kina kabisa. Hasa kwenye mpira nchi hii shekhe, mwanazuoni ni Mohamed Muya.
Kocha mpya Coastal Union.
Yani kwenye football ya bongo bongo hapa, kibongo bongo, mwanazuoni ni Mohamed Muya. Utaki ama nenda kaishi Pluto.
Kocha Mohamed Muya, Diego, unafikiri ni kocha ambaye anaenda kuifikisha Coastal Union kwenye nchi ya ahadi, pengine na pressure ambayo imekuwa kwenye klabu hivi sasa, kwa sababu kocha ambaye ameondoka ameongoza Coastal Union kwenye mechi tatu kama sikosei. Mechi ya kwanza ambayo mmepata ushindi mkiwa nyumbani, lakini mechi iliyofuata mkapoteza, mechi ambayo mkacheza tena mlikuwa ugenini, of course kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, Dodoma.
Tumeenda Dodoma kupoteza.
Unafikiri pressure ambayo inaendelea hivi sasa na kocha kama unafikiri ni kocha ambaye anafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Anaweza. Alafu Muya pia ni mzoefu sana ligi NBC.
Sahihi.
Yaani sisi hatuna doubt na experience ya Mohamed Muya mwanazuoni. Na ndio maana tumemchukua. Aliwahi kuifundisha Fountain Gate. Sijui Fountain waliona nini wakamfuta kazi yule bwana. Lakini mimi kuna mtu mmoja nikamwambia sio kila anaiona dhahabu anaweza kuitumia. Wewe unaweza ukapewa dhahabu lakini ukashindwa kutajirika.
Of course.
Si ndio? Kuna mwingine anaweza akapewa dhahabu akatajirika.
Sahihi.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kutumia mali. Sisi tunaweza kutumia mali, ndio maana tumemchukua Mohamed Muya. Tunamuona anaweza kutufikisha nchi ya ahadi kwa sababu ya uzoefu wake, ule wanazuoni aliokuwa nao, elimu pana ya mpira wa miguu. Lakini pia kingine anawafahamu wachezaji wengi sisi tulikuwa nao kwenye kikosi chetu.
Sahihi.
Ni mwalimu ambaye tulivyozungumza kwenye kutafuta makocha, wakati tunazungumza nao sisi tunampa kocha squad list tuliokuwa nayo. Hawa wachezaji unawafahamu, wana fit kwako, sababu sisi tayari tumeshasajili.
Sahihi.
Tumeelewa? Kama tumeshasajili lazima mwalimu aendane na wale wachezaji.
Sahihi.
Dirisha dogo liko Januari, Sheikh.
Ni mbali.
Ni mbali. Kwa hiyo lazima kipindi hichi tuwe tuna michezo mizuri pia. Mwalimu lazima aendane na mazingira ya timu.
Sahihi.
Mohamed Muya wale wote ameridhika nao na anaweza kufanya nao kazi. Ndio maana sisi tukaamua kumpa kandarasi. Kutufikisha nchi ya ahadi anaweza asilimia zaidi ya 400 kwa sababu mwanazuoni yeye mwenyewe kwanza ana uchu wa mafanikio. Ni kocha ambaye mbali na uzoefu wake wa ligi kuu NBC, lakini ana dream makubwa zaidi kuufanyia mpira hapa Tanzania na ligi kuu.
Sahihi.
Sisi tunataka mwalimu mwenye njaa hiyo. Ndio maana tumeamua kumtafuta Mohamed Muya. Kwa sisi tuna njaa. Tunataka mtu mwenye njaa. Twende wote na njaa ili tutafute kwa nguvu tufanikiwe.
Muwe na hamu ya mafanikio.
Sahihi. Msimu juzi tumeweza nafasi ya 4 ligi kuu NBC.
Sahihi. Sahihi.
Tukacheza michuano ya kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos, tulitolewa isivyo bahati.
Sahihi.
Msimu uliopita tumeweza nafasi ya 8 ligi kuu.
Sahihi.
Kwa mantiki hiyo sisi tumeshuka kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 8.
Nafasi ya 8.
Tunataka turudi kwenye zile nafasi 4 za juu.
Ndio malengo makubwa ya Coastal Union.
Ndio malengo yetu msimu huu. Sasa tuko ndo msimu umeanza, tumecheza mechi 3.
Sahihi.
Tumeshafanya usajili wa wachezaji wengi wazuri.
Sahihi.
Usajili hautoshi. Tunahitaji mwalimu ambaye anaweza kuwafundisha wale vijana tukafika pale tunapotaka. Ni nani? Ni Mohamed Muya mwanazuoni. Kwa ana kila sababu. Yaani leo hii ukaa wewe kibarazani kwako unamfikiria Mohamed Muya, hakuna namna unaweza kumtoa kama ni kocha ambaye anaweza kukupa mafanikio.
Sahihi.
Hiyo namna haipo. Wewe ukibisha sio Mtanzania, hujui mpira na tukutenge.
Na miongoni tunaweza kusema Coastal Union na makocha bora kulinganisha na vilabu vingine ligi kuu soka Tanzania bara.
100% for sure. Yaani na kocha mwenye viwango kuliko makocha wengi waliokuwa hapa Tanzania.
Na makocha wanalaumiwa hapa wengine.
Na mpaka wa kigeni. Yaani wamo wengi wa kigeni wa kawaida humu.
Hadi wa kigeni.
Sasa uamini. Sipo mpira tunaona, utaona, subiri muda sio mrefu. Watatimuana wote hao. Wapo wengi wa kigeni humu ni makocha wa kawaida ambao kwa elimu ya Mohamed Muya, uwezo wake wa kufundisha na wazidi vitu vingi. Lakini sisi tumeamua tumemuona yeye kwa sababu tumejua alichokuwa nacho.
Sahihi.
Wengine hawakumuona kwa sababu hawajajua alichokuwa nacho. Kwa sisi tumeona, tumeamua kukitumia na tunaamini anaweza kutupa kitu.
Coastal Union wana wachezaji wengi bora sana, lakini miongoni mwa mchezaji ambao unamtaja ni Finn kama sikosei.
Anaitwa Khelfin Hamdun.
Elfin
Lecture.
Bana, kwa nini kwanza umeamua kumuongelea vizuri sana mchezaji ukasema bana huyu mchezaji ni miongoni mwa mchezaji ambao tunao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na ukamtaja kwamba hata Pacome mwenyewe ambao mnamzungumzia haingii kwa leo.
Baba, wewe kwanza nifutie jasho. Baba. Fini anajua mpira. Mimi nimemuona.
Amecheza mechi zote tatu za ligi kuu NBC tulizoanza. Unajua kushinda kuhitaji mchezaji mmoja, kunahitaji timu.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna uwezekano watu wakawa wanielewi kwa sababu tumepoteza michezo miwili hapa. Ila yule mwanadamu anajua sana mpira ndugu yangu.
Umekaa naye karibu, umemuona.
Ala la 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 la, yule kiungo anajua mpira. Unajua mchezaji hatari uwanjani, yule mchezaji ambaye anaweza kukaba na kushambulia kwa wakati huu, huyo ni Khelfini Amduni Lecture.
Sahihi. Mmoja.
Namba 10 fulani hivi anaweza kushuka chini kazuia, akapokonya, afu ile mali anaondoka nayo mwenyewe. Akifika mbele anainua macho hivi kama bundi. Akishainua macho anaangalia wapi na wapi, anatoa moja, anatafuta shimo, anaomba, anatoa ya pili, anachimbia tena, anaomba, kipa kavbana eka mwenyewe alete kati. Khelfini Amduni. Kwa hiyo mimi sidanganyi umma, nyenye mtaona.
Sahihi.
Kuna siku mtaniamini.
Sahihi.
Si mechi bado zipo.
Mechi zipo ndo kwanza ligi imeanza.
Sisi tunaenda kucheza na Mtibwa tarehe 19. Tutoa tarehe 19 tuna Fountain Gate, ile timu yenye wachezaji 12 ambao tutaifunga goli 7 pale Mkwakwani.
So umekamilisha sasa hivi, taarifa inatoka kwamba tayari kila kitu fresh na wamezindua hadi tarehe yao kutambulisha. Au taarifa hujaipata?
Wamekamilisha.
Taarifa inatoka tayari.
Mniambie.
Kwamba taarifa ni kwa mujibu kwamba Fountain kila kitu mambo fresh. Kwa hiyo mnaenda kukutana nao wakiwa hapo vizuri.
Sasa timu ndogo mimi siifuatilii ndugu yangu. Fountain timu ndogo. Sambuzi ndugu yangu anasemea timu ndogo, timu ya shule ile. Timu ndogo mimi siwezi kutilia maanani kuifuatilia.
Alafu baada hapo, baada ya ratiba mna Young Africans nyumbani.
Disemba tuna Young Africans.
Sema fulani hivi.
Huko mbali sana kupafikiria. Tuangalie kwanza hii michezo hapa iliyokuwa miwili hii.
Kwa hiyo Fini ataonyesha mambo makubwa sana.
Kaka, yule mwanadamu anajua mpira mimi sijawahi kuona. Mimi nikisema hivyo simaanishi kwamba siheshimu vipaji vya wachezaji wengine au siheshimu viungo wengine waliokuwa hapa ligi kuu NBC.
Sahihi.
Na waheshimu sana na wana vipaji vikubwa sana, lakini kwangu mimi talent wise Fini yuko daraja kubwa sana kwa namba 10 wengi waliokuwa hapa Bongo. Uwezo wake wa kucheza, ana akili, mimi sijui nikwambia, ana akili uwanjani yule mwanadamu mimi sijaona. Kama robot, yani kwa muda akiskani hivi anakuwa kama jini yule.
Kwa hiyo huyu hata Pacome mwenyewe ukasema, ndio maana ukawa una confidence ya kuzungumza kwamba hata Pacome.
Sasa mnamtaja huyo, wengine wote pia hamwezi, yani usimtaje yeye tu. Na si kama Pacome mchezaji mbaya. Mchezaji mzuri.
Sahihi.
Mchezaji mwenye uwezo mzuri kabisa uwanjani. Kuna Faisal pia, si ndio? Hata pale kwetu kuna namba 10 anaitwa Jonathan Ulaya, mchezaji mzuri sana Ulaya.
Sahihi.
Wapo wengine Simba kuna yule nani anaitwa Janshaza wa Azam FC wamo, KMC kuna wachezaji namba 10 Prison.
Janchazi. Sahihi.
Kwa wapo wengi wenye vipaji na wana uwezo mkubwa. Hata Fountain Gate timu ya wachezaji 12 kuna midfielder yao pia najua sana mpira ile.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo si kwamba sioni uwezo wa wengine. Nakiri kwamba wana uwezo na wachezaji wazuri. Lakini tukiweka madaraja ya vipaji, mimi nitaenda namba 1 na Fini. Kwa sababu mimi namuona Fini au wengine nilivyowaona, sijaona yeye mkutia huyu kwa ambaye mimi nimeona Fini anaweza kuyafanya. Sasa kama nyinyi hamuamini, subiri muda utaongea. Ligi kuu tunacheza ishe.
Ligi inarudi.
Mechi zipo. Si mbungi litapigwa. Tamuona.
Kikosi chako cha Coastal Union umepata muda mwingi sana wa kukitazama na muda mwingi unakuwa mazoezini. Unakiona ni kikosi cha namna gani? Ni kikosi ambacho kwa wewe kikitafsiri mnaweza mkamaliza ligi kuu mkiwa nafasi ya ngapi kwa wachezaji mmoja mmoja?
Nafasi 4 za juu ndo tunazotaka. Kaka, mimi nina timu ambayo sina wa kumhofia na timu ambayo kwa namna yoyote namaliza pale juu.
Na mna deserve.
Kaka, mimi nina striker Adam Salamba
Adam Salamba ameibuka.
ambaye mpaka leo hajacheza. Na Makambo striker hiyo. Msimu uliopita alikuwa Ujerumani. Sio kama unazo alikuwa Ujerumani, yupo Coastal Union, Makambo Masumbuko.
Yuko Ujerumani, sasa hivi yuko Coastal Union.
Nina Cleophas Mkandala yupo Coast, ujue Cleophas. Namba 8 hiyo fulani ya nguvu. Nina winga wangu Bakari Msimu kapteni, na ndio nahodha mdogo zaidi ligi kuu, na miaka 20 tu, na ndio kapteni wa timu. Ndio nahodha mdogo zaidi ligi kuu NBC, Bakari Msimu. Chini nina Geoffrey Manyasi. Sawa? Nina Grayson Gwalala, Triple G, kaka. Nina Kiala Lasa Congolese International. Mimi nafungwa na nani?
Ya lasa.
Allahu Akbar.
Umenikumbusha mbali.
Christopher Oruchum, Seleman Sale, nina Oviedo pembeni kushoto. Kulia nina beki inaitwa Aidan ya kupanda na kushuka, ana nguvu sijawahi kuona. Golini nina Chuma na Wilbol Maseke na Faris. Na wapanga watatu magolikipa, rusha jiwe atakao mgonga anacheza. Sipotezi.
Hatari.
Yani wale makipa wetu, sisi tunawapanga watatu. Ndio kocha atufanyage, kocha wa makipa. Anachukua jiwe, anageuka hivi.
Ana atakaida?
Alafu anarusha. Litakalo mgonga sio atakayedaka, daka sio atagombania.
Atakayemgonga
Litakalo mgonga, yani yote atakayegongwa na jiwe anaanza.
ndo anaanza kwenye hiyo mechi husika.
Kwa sababu wote wanajua
Quality.
kikosi kimeshiba, watoto wanajua mpira. Sisi tunahitaji connection tu ya teamwork. Yani ubaya zaidi wa mpira wa miguu bwana, kipaji kimoja kimoja huwezi kuchukua ligi.
Sahihi. Sahihi.
Wala huwezi kushinda mechi nyingi. Unahitaji teamwork. Teamwork anafanya nani? Ndio tumemleta mwanazuoni sasa.
Mohamed.
Mohamed Muya aje kuwafundisha wa vijana waliokutajia wenye vipaji. Hao unaoona wewe wenye vipaji, vijana wanaojua mpira sana. Mwanazuoni ndo anaenda kutengeneza grupu, wanakuwa teamwork, wanacheza mpira. Mimi Mkwakwani hamna dakika 60 hujachukua chuma tatu, tunaondoka tunakuachia mechi.
Bwana Mkwakwani sasa hivi ukifika pamoto ndugu yangu Diego.
Si pamoto, unajua kitu kinaitwa tindiga.
Tindiga ndio nini?
Ngoja nikupe maana sahihi. Tindiga ni ardhi fulani ile na kama tope hivi. Yaani ukiwa uko bana, wewe unajua au umetabasamu yule anajua kameramani.
Jua vizuri.
Ukiwa kama hapo unaangalia hivi chini unaona kama ardhi ya kawaida, lakini ile ni tope. Ukanyaga kama utani, lakini ndio unapotea hivyo. Ndio unazama hivyo kama masiara. Ndio Mkwakwani pale. Kwa hiyo msimu ule uwanja tunafanya unakuwa tindiga ule. Kanyaga pale asubuhi tu babangu, sisi tunachukua alama tatu naondoka.
Kwa si yoyote atakuja Mkwakwani ni Simba, ni Yanga, ni Azam.
Yaani kaka mimi nina timu sana mhofia nani? Mimi sio kinyonge ninavyokuambia. Sina wa kumhofia.
Na Diego, kabla hujakuwa afisa habari wa Coastal Union, nadhani historia ya Tanga unaijua vizuri, hasa kwenye hivi vilabu Simba na Yanga wanapofika Mkwakwani pale mechi zinakuwa nadhani uli
Kwa mechi lazima tuwape mechi ngumu, yani lazima tuwape mechi ngumu. Japo kihistoria tuna muda mrefu kidogo hatujamfunga Simba. Hata Young Africans nafikiri 2022 kama 22 23 hivi ndio mara ya mwisho kumfunga kihistoria.
Sahihi.
Lakini historia ziko ili zivunjwe, si ndio? Yaani historia ikiandikwa maana itabaki hiyo milele.
Lakini kuna kuwaga na mechi ngumu sana wanapofikaga pale.
Yaani msimu huu sasa sio mechi ngumu tu. Tunampa mtu mechi ngumu na alama tatu tunachukua.
Bwana Diego, miongoni mwa kitu ambacho comment nyingi ni kuhusiana na udhamini ambao mmeingia.